Kwa wale ambao watufahamiani kwa majina, naitwa Kalumuna Faustine, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Ninamshukuru Mungu kwa mara ya kwanza kabisa kukuletea albamu yangu ya kwanza inayoitwa Baraka za Bwana. Ndani ya albamu hii tunazo nyimbo 8 ambazo tumekuandalia na tunategemea kuzileta kwa pamoja tarehe 11 mwezi wa 12, itakuwa siku ya Jumapili, tukiwa katika ukumbi wa TAG pale Kijichi. Ndani ya albamu hii kuna watu ambao nimeshirikiana nao. Kwa mara ya kwanza niliingia studio nikiwa pamoja na ndugu Octavian Joffrey, ambapo tuliimba nyimbo inaitwa Nitakukumbuka.
Nilikwaga gizani, kaniangazia kwa nuru yako. Nilikwaga shimoni, nikauona mkono wako. Nilikosa tumaini mimi, nifariji kwa neno lako. Kukuacha sidhani, milele nitaimba sifa zako wewe.
Na kwa neema ya Mungu tu tuliweza kutengeneza pia video yake ambayo inapatikana YouTube. Ukiandika jina Kalumuna Faustine utakutana na hiyo video pia. Unaweza kaandika tu Nitakukumbuka wakakuletea, kwa sababu ni watu wachache wamefanya kupitia hilo neno. Lakini kwa ajili ya kuendelea kutamatisha albamu yetu, nimewashirikisha watu wengine pia, ambapo nimemshirikisha ndugu mjumbe wa Kristo nyimbo ambayo inaitwa Umenipaka Mafuta. Kwa hiyo utakapopata tu albamu yetu utakutana na hiyo nyimbo, unaweza ukaipata pia sauti ya Bwana Elisha mle ndani. Lakini nimemshirikisha ndugu mwingine anaitwa Grace Taino ambaye tumeimba nyimbo inaitwa Ubarikiwe. Kwa nini unajua ni ngumu sana watu kushirikisha watu ndani ya album, ni ngumu sana. Kwa nini nimeamua kuwashirikisha hawa watu? Cha kwanza nimewaamini, sio kwa sababu tu ni marafiki zangu wa karibu, la asha. Nimeamini kile kilichoko ndani yao kwamba kikikutana na kile kilichoko ndani yangu kinaweza kikawahudumia watu, kinaweza kikaleta baraka kwenye maisha ya watu wengi zaidi. Kwa hiyo nimemshirikisha mjumbe kwa sababu ninakubali kile ambacho Mungu ameweka ndani yake na uimbaji wake pia. Sauti yake naikubali, maadhi yake nayakubali, vile anavyoviimba ninavikubali pia. Nimemshirikisha Grace Taino kwa sababu ni mwimbaji mzuri pia. Ni mtu ambaye amekuwa mwalimu wa kwaya mbalimbali. Nilimshirikisha Octavian kwa sababu pia ni mwimbaji mzuri kabisa ambaye toka kipindi hicho, na ninafikiri yeye ndo alikuwa wa kwanza kunivutia mimi kwa mara ya kwanza kuingia studio. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumekuja kivingine, tumekuja kwa namna nyingine. Nimekuwa nikifanya praise, nikifundisha kwaya maeneo mbalimbali, lakini nimeona sasa acha nifanye kitu cha ziada ambacho kinaweza kikawa ni cha kwangu nikakipeleka ndani ya jamii, kuliko tu watu wengi tulikuwa tulizoelea kwamba kuimba basi tu ni kanisani tu, lakini tumekuja kuona kuimba pia tunahitaji kwenda mbali zaidi, tuwahudumie watu wengi zaidi, kwa sababu mwimbaji ni mtu ambaye akitoa kitu kinawafikia watu wengi zaidi na kinawahudumia wengi zaidi kuliko hata vile ambavyo mtu anaweza akasenta eneo moja akafanya. Ndio maana tumekuletea hii albamu yetu ya kwanza yenye jumla ya nyimbo 8. Ninaamini kwamba ukiipata, kuna nyimbo yoyote tu kwa vyote vile itakuhudumia na itayagusa maisha yako. Kikubwa tunawakaribisha watu wote, itakapofika tarehe 11 tukutane pamoja pale Kijichi TAG, tufanye uzinduzi wa pamoja, tusapotiane. Tunahitaji watu wa kutu